Kwa jina naitwa Mwana Cute, TikTok, Instagram napatikana kama Mwana Cute. Furaha sana, nimefurahi mno, yani siwezi kuiongelea furaha yangu ila nina furaha sana. Nimemfunga mtani wangu mara 4 mfululizo, nina furaha sana. Nashindwa jinsi gani nielezee furaha yangu. Nina furaha, yani sijui nizungumziaje furaha yangu ila jua nina furaha sana. Sio kwamba timu tunazokutana nazo sio pinzani, ni timu pinzani, ila ubora wa viongozi wetu, wachezaji wanajituma na ndio maana tunapata matokeo kama haya. Yaani uongozi umeshikamana, hauna vurugu wala wachezaji yani wanajitolea na ndio maana tunapata matokeo kama haya.
Furaha yako inadhihirisha nini kwa siku ya leo?
Yaani leo sijui nisemaje. Yaani nina furaha, yani nina furaha timu yangu kushinda, nina furaha. Yaani furaha yangu sijui nielezeaje, lakini ni mtu ambaye nina furaha. Nashindwa kuielezea, ila ajua tu nina furaha nimeshinda.
Mara nne mfululizo, pengine wapinzani wenu waoneshi upinzani.
Hapana, upinzani upo. Upinzani yani ni wazuri, lakini kwa Yanga hii bado tunaonekana wabovu. Timu yako nzuri kama bado haijakutana na Yanga, lakini ikishakutana na Yanga huna timu nzuri.
Timu nzuri kama haijakutana na Yanga, ikishakutana na Yanga timu sio nzuri.
Ya, sio nzuri. Kama timu yako nzuri, cheza na Yanga. Sio nzuri. Yani kwa Tanzania hii sijaona timu ya kuisumbua Yanga. Na sipoangalia ubingwa msimu huu tena ni wa kwetu. Mpinzani wangu nimemzidi pointi 5 na mechi moja mkononi. Na mechi 5 na mechi 6. Nimemzidi pointi 5. Kuna nini hapo? Na nina mechi moja mkononi. Kwa ajipange, ajipange.
Unawaambia nini sasa Simba ambao wamekuwa hawajaonesha upinzani au mmekuwa mkiwafunga mara kwa mara, mara manne kwa sasa mfululizo?
Simba wajipange. Kwa Yanga hii wajipange, wajipange sana. Hawana timu mbaya. Simba timu yao nzuri, leo wameonyesha upinzani mzuri, lakini wamekutana na timu nzuri. Simba ni mzuri, lakini amecheza na mzuri zaidi yake, na ndio maana ameonekana mbovu. Simba kila anapocheza na Yanga anaonyesha kwamba yeye ni mbovu, lakini anapocheza na timu nyingine, but tilipu hii Simba alijidhihirisha kwamba yeye ni mbovu. Haiwezekani kipindi cha kwanza wanaongoza kodi 2, kipindi cha pili Coast wanasuluhu goli 2. Kwa toka pale tukaona kwamba Simba ni madhaifu. Kwa nafurahia wachezaji wetu wameona mapungufu ya Simba, leo wametupa furaha. Tunafurahi.
Ni zaidi ya mteja. Mbona wateja mnawaonea sana?
Yaani ni mteja au kama anaona vipi?
Mbona wateja mnawasema vibaya sana?
Unasikia? Kama anaona vipi sasa hivi?
Mchumba.
Mimi nataka kumshauri kitu kimoja Simba. Yeye anatakiwa sasa hivi aende akaombe bodi ya ligi TFF wafanye combine team zote Tanzania hapa waanze kucheza na Yanga. Basi. Lakini kwa mmoja mmoja hivi ile Simba kesho kaja sina Mungu, kesho Azam, watazidi kupasuka wote.
Basi kwa ruksa yako bingwa bwana wa mechi ya leo, naomba tukapumzike.
Yes. Yes. Nakupa neno moja.
Na tunaamua naye.
Nakupa neno moja. Lile goli moja walikuwa wanaliona Simba kwamba tunawafunga watu wao wanasema goli dogo. Leo wao linawauma sasa. Ndio hilo hilo moja, pointi 3.
Na vile vile tunamalizia, kama unaona goli moja ni gumu au unaona sisi, waulize waliooa goli moja linapatikana vipi?
Tuulize sisi tulooa.